Ndio utukufu unashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingia, jifungie, usitake kutangaza mashida zako kwa watu, usitake kutangaza mashida yako kwa wachawi na waganga. Haleluya! Jifungie ndani ya nyumba, funga mlango kama vile mama alijifungia. Alikuwa ajui hata atatoa nini, alikuwa ajui akijifungia atatoa mafuta size gani, lakini alishangaa vile vyombo vilikuja vyote vilijaa mpaka vikafurika. Haleluya, amen. Ninaona pia walioomba vyombo wakija wakitaka vyombo vyao, naambiwa kwa sababu nilisaidia na chombo mwanangu, rudi nacho kimejaa, maana hakipungui. Bwana Yesu asifiwe sana, hakipungui, kimejaa. Nyumba ikawa tajiri, kijiji kikawa tajiri, wale matajiri wakaanza sasa kutafuta urafiki na yule mama, sababu anaona magari mazuri mazuri imesimama mlangoni, sababu manyumba imegharamikwa, kuna ghorofa zimesimama hapo, nyumba mama anang'ara. Mama aliyekuwa apati mtu, apati rafiki, mama aliyekuwa ametekwa na wanadamu, lakini Mungu alikuwa hajamtenga. Ikawa utajiri unanuka ndani ya nyumba ya mama mjane. Haleluya, amen. Katika jina la Yesu, umasikini unaenda kuondoka kwa nyumba yako. Katika jina la Yesu, umasikini unaenda kuondoka katika nyumba yako, na uwe utajiri, ukanukia utajiri kwa jina la Yesu. Kama vile mama alinukia utajiri, wewe ukanuka utajiri huo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Ikabadilika. Boma ilikuwa inadharauliwa, ikawa imepata heshima. Nyumba ilikuwa inadharauliwa, ikapata kuwa ikawa haleluya, unaelewa? Haleluya! Nyumba ambayo ilikuwa imedharauliwa ikapata heshima kubwa. Haleluya! Vijana waliokuwa watekwe nyara wakaanza kupeleka magari yao, maana utajiri umeingia katika nyumba yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikufe moyo, usihubiriwe na shetani, usihubiriwe na waganga, usihubiriwe na wachawi eti wako na utajiri. Wao ni umasikini tu wako nao, ndio maana hawana hata chupi. Kiingia kwa mganga hana chupi, ana chupi, ana kikoi. Bwana Yesu asifiwe.